Kama unavyoona dada yangu, mnatakiwa muondoke kwa sababu na mimi naondoka. Haina haja mtu akubaki humu ndani.
Dada. Nini shida? Dada.
Dapelini.
Dada.
Tumbo linauma.
Sister vipi?
Dapelini. Msaada jamani. Tafuta mtu yoyote unamjua.
Dabea. Eh. Dada ukazidiwa, njoo haraka.
Fanya sana kama dua shamomba Maulana, napambana ila bado. Kama kazi nafanya sana kama dua shamomba Maulana, ila bado. Wapi ninakosea wapi? Mola, kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi? Wapi mimi nakosea wapi? Mola, kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi?
Mgonjwa ana tatizo gani?
Ni mjamzito.
Tunaona mjamzito. Naomba lala ubao tafadhali mama. Ehe, vizuri. Ehe, ni mjamzito. Ana tatizo gani?
Nyumbani ameanza kumwagika maji na damu zinamtoka, tukasema tumlete hospitali.
Tangu lini?
Toka asubuhi.
Tangu asubuhi leo hii hapa. Kadi lake liko wapi?
Hatuna kadi.
Unavyofikiria ujauzito una miezi mingapi?
Sina uhakika lakini kama miezi 8.
Haya, tutakuita. Wacha tumhudumie sisi, alafu sisi tutakuita. Sawa? Tusubiri nje tafadhali eh? Haya, sawa. Okay, naona ni mara ya pili kuweza kuonana mimi na wewe.
Ndio.
Bila shaka wewe ni ndugu yake Pelini.
Ndio.
Tunashukuru kwamba tumeshamhudumia ndugu yetu au dada yetu. Dalili alizokuja nazo na tulivyomwangalia ilikuwa ni uchungu. Mwanake alikuwa yuko tayari kwa ajili ya Ya kujifungua. Tumeelewana vizuri eh? Ehe. Lakini tumefanya vipimo vya awali kwa vile alikuwa hajaanza kliniki, lazima tuweze kujua kwamba mtoto amekaaje. Sawa? Tulifanya vipimo vya awali tukampeleka mpaka chumba cha ultrasound tumefanya, lakini ilikuwa inaonyesha kama yule mtoto alishafia tumboni. Kwa visivyo bahati tumempoteza mtoto. Pole pole, lakini cha kushukuru ni kwamba dada yetu yupo vizuri, anaendelea vizuri. Alianza lini kuumwa kwani?
Ana wiki, lakini yule mwenzangu ni msiri sana dokta. Yaani mpaka asubuhi ndo sisi tumegundua kwamba amezidiwa.
Ile inaonekana kwamba alipata ujauzito kinzani, manake mtoto alikuwa anataki kutoka, manake ndio maana ikasababisha kwamba mtoto akafia tumboni. Alidelay mtoto kutoka sana. Poleni sana. Siku nyingine kwamba ikitokea katika hali kama hii hapa, unapogundua tu kama ni wewe au ni jirani yako au ni ndugu yako yeyote ambaye yupo karibu yako, mwambie kwamba anapojigundua ni mjamzito, hata kama ni mwezi wa kwanza, anatakiwa aende kliniki. Sera ya sasa hivi mama anatakiwa apimwe zaidi ya mara 5, angalau mara 5, mara 6, mara 7, mara 8. Sawa? Lakini kuna dawa anakuwa anapatiwa mama mjamzito kwa ajili ya kumkinga mtoto tumboni na yeye mwenyewe. Lakini kuna dalili za hatari pia anatakiwa aelimishwe mama. Ina maana tangu mwanzo kama alikuwa anajigundua kama ana tatizo na tofauti, kama alikuwa anaenda kliniki, angejijua kama nina tofauti sasa hivi natakiwa niende hospitali. Lakini hakujua dalili za hatari na mwisho wa siku imefikia hivyo hapo. Poleni sana, lakini cha kushukuru ni kwamba mama yuko vizuri, anaendelea vizuri. Sawa? Kwa hiyo kuna dawa hapa nimeshaziandika. Umeelewa vizuri eh? Ehe, utaenda dirishani, mtachukua dawa, then mtamchukua mama, mtaenda nyumbani kupumzika. Sawa? Atarudi tena baada ya siku 7 kwa uchunguzi zaidi. Tumeelewana vizuri eh?
Nashukuru hata kwa hilo dokta, kama mama anaendelea vizuri. Nashukuru.
Ya mwanangu,
Pole rafiki yangu, pole.
nina bahati mbaya.
Pole rafiki yangu, sio hivyo, kwani wote wana bahati mbaya? Mipango ya Mungu tu rafiki yangu.
Kwani nimemkosea nini Mungu?
Usiseme hivyo bwana. Ukilia unamkufuru Mungu.
Sijui nakosea wapi.
Hamna bwana, kwani wengine wanapoteza watoto wanasema hivyo? Mungu atakupa tu mwingine. Umesikia? Usilie, jiandae tu tuondoke nyumbani.
Halo.
Mambo
Poa mzima?
mzima za wewe?
Ah, nzuri tu, sijui wewe.
Mbona ulikuwa kimya sana?
Hamna, mimi sipo kimya. Anasema kuna matatizo tu yametokea hapa. Sister yangu alikuwa na ujauzito. Sasa mtoto wake kafariki.
Amefariki?
Mbona umeshtuka hivyo?
Kwani dadako anaitwa nani?
Ah, sister yangu anaitwa Pelini.
Okay, naomba usikae mbali na simu, nitakutafuta.
Sawa basi.
Ni vipi?
Safi.
Karibu.
We binti wewe. Siku zote hizo jamani.
Mama mkubwa wewe acha tu. Si unajua mama pale nyumbani hayupo. Kwa hiyo tuko mimi na mlinzi tu pale. Lakini nilikuwa nimepanga siku moja nitakuja tu huko. Afu hivi yule dada Pelini yuko wapi?
Unamwongelea Pelini? Mimi nishamtimua zamani.
Eh?
Unashangaa nini sasa?
Sasa kwa nini mama mkubwa umemfukuza yule dada?
Hivi wewe unavyodhani ile takataka jamani mlikosa pa kuipeleka?
Hivi unajua matatizo anayopitia Pelini?
Maisha gani?
Unajua yule alikuwa ni mjamzito.
Ndio alikuwa mjamzito mpaka hapa anaondoka wale wa kesho. Sasa unadhani kwenye hali ile angefanyaje kazi?
Sasa yule dada kaenda kujifungua na mtoto wake amekufa.
Amekufa?
Ndio.
Ilikuwaje?
Yaani Pelini alikuwa anapitia matatizo makubwa sana. Ndio maana nikasema nimlete huku kwako, akae huku aweze kupata hata yani ile ya uhueni. Na wewe tena umemfukuza. Lakini mama mkubwa, mimi nilikuja kuhakikisha tu kwamba ni Pelini yule yule namjua ama vipi. Sasa hivi hapa mimi sikai. Nataka niende huko kwao. Nikaangalia na hali gani.
Sawa, basi tuongozane.
Yaani na wewe uende kule.
Twende wote sasa. Tena alishakushatokea. Lazima niende nikamuone na mimi.
Sister. Sister. Kuna wageni njoo mara moja.
Pelini, mambo?
Niko poa. Wewe umewatoa wapi hao?
Ni nilikuwa ongea, nilikuwa nasawasiana huyu hapa huyu. Afu baada hapo ndo wakataka kuja kutembelea na ndo maana nikawaleta.
Unawatoaje watu huko sio wafahamu unawaleta nyumbani?
Pelini, ina maana mimi unijui?
Alafu wewe umefuata nini hapa?
Mwanangu, nimesikia una matatizo, nimekuja kukuona.
Hivi matatizo mlionisababishia bado tu una ubavu wa kuja hapa nyumbani kwangu?
Pelini, mbona umebadilika sana?
Ukelele bwana. Wewe na huyo mama yako lenu moja. Wewe na huyo hamna tofauti. Si unanielewa? Alafu na wewe tabia ya kuwatoa tu watu huko sio wafahamu na kuwaleta nyumbani siipendi.
Dada, huyu ndo aliyenipatia simu.
Sasa naombeni mnisikilize kitu kimoja. Naomba mtoke hapa nyumbani kwangu sasa hivi. Na hapa dakika hizo mbili sitaki kuwaona hapa.
Mwanangu, usiwe hivyo.
Tena wewe ndio unyamaze kabisa.
Jamani, dada yangu hayupo sawa. Cha kufanya tu tuondokeni siku nyingine tu.
Jamani nyinyi. Wewe. Ole wewe mlete hizo ngwala zenu hapa. Hebu waone kwanza alivyo. Alafu namchukia mama huyu. Pumbavu kabisa. Na wewe nakusubiri huko.
Niambie shoga yangu.
Ah, shwari.
Kwema.
Kwema shoga yangu.
Za hapa.
Ah, fresh.
Naona pendeza tu.
Shoga yangu ndo maisha yetu haya.
Naona mambo yako au uachi.
Nitaachaje ndo maisha ya mjini.
Nakwambia.
Vipi shoga yangu? Iko bado unaendelea?
Si unajua vikuba ndio habari ya mjini.
Kweli.
Siwezi kuacha. Yule sio mwanangu yule.
Mwanao?
Pelini. We Pelini. Umetoka wapi?
Mama, nimetoka nyumbani hapo naenda kwa rafiki yangu hapo.
Wewe nilikwambiaje na huyu rafiki yako?
Huyu si ndo Kidebwai? Nilikwambia vipi?
Shikamoo mama.
Koma wewe. Unakataa wachumba wengi kuolewa. Kisa huyu mwanaume anakupa nini huyu?
Lakini mama, huyu mimi sio mchumba wangu wala sio mpenzi wangu, ni rafiki yangu tu.
Kuna urafiki wa panya na paka. Pelini, achana na huyu mwanaume. Hakufai. Unanielewa? Pelini, kama umetoka kwenye tumbo langu hili, ulilala humu miezi 9, naomba ukome kutembea na huyu mwanaume. Umenielewa? Wanangu, nimewaiteni hapa. Nataka kuongea na nyinyi. Nataka kuongea na wewe Pelini. Nataka kuongea na wewe Beni. Naombeni mnisikilize kwa makini. Pelini, nakuona umekaa, huna kazi ya kufanya, wachumba wanajitokeza wengi tu, hutaki kuolewa. Sijajua na shida gani mwanangu. Unakang'ang'ania kale kabwana kale, sijui kadibwai, sijui kidebwai, kale kavuta chibuku kale, mimi sikapendi kabisa.
Lakini mama, Kidebwai mimi ni rafiki yangu tu, sina mahusiano yoyote na yeye.
Hakunaga urafiki wa paka na panya. Mimi yule kaka simpendi kabisa yule. Naomba uachane naye. Nisikilize mwanangu, nikwambie. Haya maisha haya nyie mnaona hapa tu, lakini huko mbele, yani maisha haya ni maisha mengine kabisa. Ninawaambieni ili hata baadaye mimi nikiwa sipo, mjue kabisa mama kuna maneno siku alitupa, haya maneno yatatusaidia. Msione nimekaa hapa na hii nyumba mkasema hapa tumefika. Hii nyumba haiwahusu. Mnajuaje kama nimekopa? Siku ya siku benki wanakuja hapa wanaiuza. Nyie mtaenda wapi?
Sawa mama, nimekuelewa.
Na wewe Beni, nimekupeleka shule, umesoma, nimepoteza pesa zangu, lakini ulichonijia ni hizo rasta. Sijui ni majongoo, sijui ni kitu gani iko kichwani, iko ndio ulichoenda kukisomea, si ndio? Unakaa hapa kazi hutaki kutafuta, eh? Upo tu. Unategemea mimi nikatafute pesa nije nikupikie ule. Wewe umeenda kusoma, hutaki kuenda kutafuta kazi. Unategemea nini? Haya maisha unayapenda? Tafuta kazi ili uweze kunisaidia. Umenielewa eh?
Sawa.
Sawa, mimi nimemaliza.
Nakosea wapi? Mola, kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi?
Kwa Pelini ndo naondoka.
Ndiyo, ndo tunaondoka. Tunashukuru sana.
Sawa dadangu, lakini nitawamisi pia, nitawakumbuka.
Hata si pia tutakukumbuka sana.
Sawa.
Haya, sisi tukutakie safari njema huko unakoenda, ufike salama.
Beni. Sawa Beni. Bye.
Hamna shida.
Haya.
Jamani, mimi naomba niwashukuru kwa kukaa na mdogo wangu kwa muda wote huu, na pia niwatakie safari njema.
Haya, tunashukuru na wewe pia.
Sawa.
Haya, karibuni tena.
Mfike salama.
Haya.
Haya, kwaherini.
Haya.
Bye.
Bye.
Napiga moyo konde, najua litapita, cha Mungu ni mwombe. Yamenijaa majonzi,
Kwa majina anaitwa William Kafuko, mwenyekiti wa kikundi cha Wakuja Sanaa Group, nikiwa na crew yangu ya wasanii wote, tukiwa tumetoka location kumalizia series yetu ya Nakosea Wapi. Tunawashukuru wale wote ambao wamejitoa kwa ajili ya kufanya kazi hii, waliojitoa kwa location, kwa mawazo na kwa kila kitu. Pia nawashukuru wasanii kwa kujitoa. Bila kusahau tunawashukuru mashabiki ambao mmekuwa mkitufuatilia tangia mwanzo, tukiwa ndio kwanza tumeanza, lakini tunashukuru support ambayo tunapata kutoka kwenu. Tunaomba msiache kuendelea kutufuatilia katika chaneli yetu. Utaandika Kafuko TV au Wakuja Sanaa Group, basi utapata kazi zetu zote. Msiache kusubscribe, kushare, kucomment na kulike pia. Bila kusahau sasa tunawakaribisha katika kigongo kipya ambacho kinakuja. Kazi nzuri sana, japo watoto iko kwenye mabano, lakini tunaomba mashabiki mtufuatilie, msubiri kwa hamu, tunawapikieni chakula kilicho kitamu zaidi. Na baada ya series yetu hii kuisha, basi tutaomba komenti zenu. Kama mtatamani twende na season 2, basi tutawaleteeni. Lakini tunaamini kazi inayokuja inakuja kazi nzuri sana. Tunawakaribisha wote wote wote, muendelee kutufuatilia na mtupe komenti zenu, mawazo yote tutayapokea. Pale tunapokosea basi msisite kutukosoa. Maana unajua si ndio tunaanza sanaa, ndio series yetu ya kwanza tumeianza, kwa hiyo kuna sehemu hatujakaa sawa, basi tunasema hapa rekebisheni, ambapo tumekaa vizuri basi tupongezeni. Asanteni sana, tunawakaribisheni sana Wakuja Sanaa Group. Awi.
napambana ila bado. Kama kazi nafanya sana, kama nuwasha mama Maulana, ila bado. Wapi ninakosea wapi? Mola, kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi? Wapi mimi nakosea wapi? Mola, kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi?